Okay, naam, yes, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV katika kile kipindi chako cha habari za michezo. Katika habari za michezo tunaweza kuangazia yale ambayo yaweza kulindima katika viwanjani hii leo, bila kusahau hii leo pale kwa Mkapa, hao ni Simba Sports Club ndani ya rekodi tamu, hao ni wekundu, hao wapo uwanjani wanajimwambafai katika hizo game zao kwamba wekundu hao hawajapoteza nyumbani katika mechi za shirikisho la Afrika msimu huu. Kwa hiyo game zote za Simba Sports Club hawajawahi kupoteza mechi hapa nyumbani. Katika kujimwambafai kwao hapa wanasema kwamba afe kipa afe beki hawatoki, hao ni mastaa wako furu mzuka VAR live Dar es Salaam. Leo hiyo mtanange utapigwa leo Jumapili saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Hiyo ni Simba Sports Club versus au Orlando Pirates ambao wanatoka kule nchini South Africa. Bila kusahau leo katika zile dondo dondo katika Premier League leo Jumapili saa 10 dakika 15 jioni katika viwanja vya St James Park, hiyo ni Newcastle versus Leicester City katika Premier League leo mtanange nao utaweza kupigwa huko. Bila kusahau kwenye nusu fainali la kombe la FA, nusu fainali la kombe la FA leo ni Chelsea versus SC Paris, yao ni bato hilo, hiyo ni bato la nguvu ambalo ni bato la msimu wa jiji la London, msimu wa jiji la London. Katika hiyo itakuwa katika daraja litakuwa kule London katika daraja darajani pale saa 12 na nusu jioni. Hiyo ni nusu fainali ya kombe la FA. Bila kusahau katika Dar es Salaam Yanga Africa nao kuna huyu kiungo huyu striker wao Chiko naye asema nipo tayari. Bila kusahau Aucho naye anogesha Matizi. Bila kusahau katika La Liga leo Jumapili ni Sevilla versus Real Madrid ambayo game inapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vile vya Pizjuan. Pizjuan ndio mtanange wa Sevilla vs Real Madrid. Basi tukianza na zile habari kuu, hawa sio wengine ambao tunaongelea hapa ni wale wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pale kwa Mkapa wakiwa live kabisa, huo mtanange kabisa hapo uwanjani ukiwa yani unakifukuta cheche zikiweza kuonekana katika kila kona, manguri wote wa pande zote mbili wakiweza kujimwamba final kuonyesha ujuzi wao. Huko napo kocha wa Simba Sports Club huyo ni Pablo Franco hii leo katika mahojiano yake na waandishi wa habari ameomba sapoti ya mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa siku hii ya leo, ikiwa ni kuwapa morali wachezaji katika mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Pablo amesisitiza kuwa ni wazi timu yake imekuwa na rekodi nzuri na inapocheza nyumbani, kwa hiyo wachezaji na timu kwa ujumla wana kila sababu ya kutumia faida ya uwanja wa nyumbani na kuhakikisha kuwa wanashinda pambano hilo. Hivyo kocha Pablo ameweza, kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco amewatoa hofu wachezaji wake na kuwaonya juu ya teknolojia ya usaidizi kwa waamuzi VAR, ambapo mitambo yake itatestiwa na Orlando Pirates ya Afrika Kusini itakapokuwa ikipiga tizi kwa Mkapa kabla ya kuvaana na Simba Sports Club kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho Aprili 17, 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es. Vile vile bila kusahau hii timu ya Orlando kutua Dar es Salaam usiku hiyo, tukijikumbusha hapo, hawa ni klabu ya Orlando Pirates ni ambayo imeshatua usiku wa hii leo katika ardhi ya Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho la Afrika. Ilikuwa ni tarehe 17 dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa kwa Mkapa. Hiyo Orlando imeweza kuwashangaza na kufanyia surprise wa Tanzania baada ya kutua nyakati za usiku pale katika viwanja vyetu vya kitaifa ili kuweza kukabiliana uso kwa uso na hawa manguri kabisa wa hapa Tanzania Simba Sports Club. Bila kusahau VAR kwa Mkapa, huo ni mtambo wa VAR ukiwekwa Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa live kabisa, tuko nao hapa mubashara kwa Mkapa. Kwa hiyo ni kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho la Afrika kati ya wenyeji Simba Sports Club versus Orlando Pirates. Mchezo huo utapigwa hii leo nadhani majira muda si mrefu hapa hapa tutakurusha hewani live kabisa Ngosha TV katika uwanja huo, ikiwa ni mzunguko wa kwanza katika hatua ya robo fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau huyu beki kisiki kabisa Onyango, huyu ni Mgana kusuka ukuta mpya Dar es Salaam Yanga African. Iliweza kutokea tetesi za hawa Dar es Salaam Yanga African imepania kusuka ukuta mpya tayari kwa msimu ujao wa ligi kuu bara na michuano ya kimataifa. Sasa Dar es Salaam Yanga African inasaka na kumsakata kabisa huyu beki wakati, na hesabu yao ya kwanza ni beki mwili nyumba wa Simba Sports Club, huyo ni Joash Onyango. Joash Onyango ameweza kuwa tayari kabisa na kusema kwamba Yanga wamesharusha ndoano na anayesubiriwa ni Mkenya huyo tu kufanya uamuzi wa mwisho. Lakini hesabu ya pili ya Yanga endapo watamkosa Onyango ipo nchini Ghana, na pale wanafanya mazungumzo na beki mmoja wakati, huyo ni Yusuf Mubariki ambaye anaitumikia klabu ya Asante Kotoko. Okay, na Mubariki ambaye anapendelea kunyoa panki, ni msimu wa pili sasa yuko katika kiwango cha bora kabisa, na takwimu zake za ubora zimewafanya mabosi wa Dar es Salaam Yanga African kuwashawishi ili aje kuimarisha safu ya ulinzi zaidi. Hivyo kocha Pablo awahakikishia ushindi mashabiki wa Simba Sports Club. Huyo ni kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco. Hii leo katika mahojiano na Ngosha TV amewaomba sapoti ya mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo ili kuwapa morali wachezaji katika mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Pablo amesisitiza kuwa ni wazi timu yake imekuwa na rekodi nzuri inapocheza nyumbani. Kwa hiyo wachezaji na timu kwa ujumla wana kila sababu ya kutumia faida ya uwanja wa nyumbani na kuhakikisha kuwa wanashinda pambano. Vile vile tukiangalia katika safu ya ulinzi huyo Inonga naye ameweza kupepesa macho kulia kushoto baada ya kubaa kabisa. Amesema Inonga apewe yupi kadi kati ya Kennedy au Wawa. Inonga hapo ni kazi kwake kuweza kuchagua kati ya manguri wawili kabisa au Kennedy au Wawa. Hiyo ni Simba Sports Club inakwenda kumkosa beki wake kabisa Joash Onyango Faza kwenye mchezo dhidi ya Orlando Pirates katika kombe la shirikisho Afrika hii leo. Ikiwa ni unadhani Henock Inonga je atacheza na nani kuweka ukuta wao uwe salama zaidi? Je, ni Pascal Wawa au Kennedy Juma? Kwa hapa sasa Inonga sasa hapo amekuwa naye na zile sintofahamu katika kujiuliza, lakini natumaini watakuwa wamejipanga vyema kabisa kuweza kuimarisha safu yao hiyo ya ulinzi. Hivyo Onyango atakuwa nje baada ya kuweza kuwa na kadi za njano mbili, japo tuweze jua kuna zile sintofahamu za papa na pale, kama itawezekanika wanaweza wakajitosa kabisa kumweka nguri kabisa huyo Mkenya Joash Onyango, lakini kiuhakika ni kwamba hataweza kucheza hiyo game kutokana na ana kadi mbili za njano. Naam, jicho letu likiweza kuwaangazia awa Serengeti Girls nayo yaanza vyema katika kombe la dunia. Hiyo ni timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17, yani U17. 9 Serengeti Girls imeanza vyema kwenye mashindano ya kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia baada ya kuichapa hiyo timu ya Burundi bao 4-0. Hivyo Serengeti Girls wameweza kufuzu katika hiyo hatua ya kuweza katika hayo mashindano ya kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo hapo wameweza kuichapa Burundi bao 4-0. Hiyo ni timu ya Tanzania chini ya umri wa Miaka 17 ya wanawake. Hiyo ni timu ya taifa Serengeti Girls imeanza vyema, imeweza kuanza vyema kabisa kufungua kurasa kwenye mashindano ya kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia baada ya kuichapa timu ya Burundi bao 4 kwa 0. Hivyo tukirudi kwa hawa manguri kabisa ambao mtanange, nadhani muda si mrefu tunakuletea hapa Ngosha TV live kabisa mubashara. Hiyo ni kamera na mitambo ya video assistance referee VAR ambazo humsaidia mwamuzi wa mechi ya mpira wa miguu kuona marudio ya matukio mbalimbali yaliyompita uwanjani. Tayari zimeshafungwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club na Orlando Pirates utakaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku hii wa leo.